2000 na tulianzia San Francisco nchini Marekani. Lengo letu kubwa ni kusaidia na kuimarisha stadi za usomaji, tabia ya usomaji na usawa wa kijinsia. Kwa Afrika tuko Afrika ya Kusini, tuko Zambia, tuko Tanzania, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa hapa nchini Tanzania, Room to Read tuliingia 2012 na tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali, shule za misingi, taasisi pamoja na jamii. Room to Read tuna miradi mikubwa miwili ikiwemo mradi wa maktaba na mradi wa elimu kwa msichana. Kwa hapa Tanga tumefocus sana kwenye mradi wa maktaba, na mradi huo wa maktaba tunautekeleza katika wilaya ya Korogwe, Handeni, Muheza pamoja na Tanga Jiji. Lengo kubwa ni kuimarisha ama kukuza stadi na tabia za usomaji kwa watoto wa shule za msingi. Room to Read tunatoa mafunzo kwa walimu ambao wamekuwa wakitusaidia kufikisha lengo letu kwa watoto ambao ndio target yetu kubwa. Tumekuwa tukitoa mafunzo haya mara mbili kwa mwaka na mpaka sasa tumefikia idadi ya shule za msingi 263 na wanafunzi ambao tumewafikia mpaka sasa ni wanafunzi 139,741. Lakini pia tumefanikiwa kufikia walimu 588 ambao tumewajengea uwezo katika ufundishaji, usimamizi na uendeshaji wa maktaba. Moja ya mfano wa maktaba ni hii ambayo tumeiona leo hapa shule ya msingi Bombo, lakini pia nadhani pia tumekuwa mashahidi kwa kuangalia namna gani watoto wetu wamekuwa wakikuza tabia ya usomaji kwa kuazima vitabu, lakini pia na kujijengea tabia ya kujisomea, na baadhi yao ni hawa ambao leo wamepokea zawadi hapa.
Sasa hivi kuna shule za awali ambazo mwanafunzi haanzi la kwanza bila kuanza darasa la awali, na kule darasa la awali ndiko wanakoanza kufundishwa. Kwa wanapokuwa wanaingia darasa la kwanza, unakuta wengi wameshajua kusoma na kuandika. Wale wanaobaki wachache ambao ni wazito, walimu wanapanga muda wa ziada wa kuwasaidia. Kwa hiyo anapokuwa la kwanza anakuwa tayari ameshapata skill ya kusoma na kuandika, akiingia la pili hivyo anaendelea kawaida. Kwa hiyo tatizo sio kubwa.
Kuhusiana na siku ya leo tunafurahia sana, lakini zaidi tunaendelea kuhamasisha watoto na wazazi wote kwa ujumla kusoma kwa kupitia maktaba mtandao, kwa sababu unaposoma kwa kutumia maktaba mtandao unaweza ukapata vitabu mbalimbali na kuweza kusoma vitabu vingi zaidi. Lakini pia hata kwa watoto katika vipindi vyao vya kujifunza kupitia maktaba mtandao vinawawezesha kuwa wasikivu na kupenda na kufurahia zaidi somo na kuweza kufurahia zaidi kile kitabu ambacho wameweza kukisoma.